Naam, ni sakata la usajili na ni moja kati ya vitu ambavyo au ni nyakati ambazo watu wengi zimekuwa zikiwaacha hoi kweli kweli. Ni nyakati ambazo zimekuwa na mvuto, vituko na vibweka vya namna yake, furaha na huzuni kwa pande tofauti tofauti katika vilabu hivi vya soka nchini Tanzania pengine na duniani kote kwa ujumla. Linapofika swala la madirisha ama dirisha la usajili, tunaona ni jinsi gani ambavyo viongozi na wachezaji wanakuwa na haha kutafuta malisho mapya, kutafuta vizuri vipi ambavyo pengine vitakwenda kufanya vizuri katika vilabu husika ambavyo vinaonekana kuwa na changamoto. Na of course this time around kwa ligi kuu soka Tanzania bara tunazungumzia magiant wa soka la Afrika, anazungumzia Simba Sports Club ambao of course wanapitia katika nyakati ngumu kwelikweli, na hii ni mara baada ya kwenda mtupu misimu mitatu mfululizo wakiburuzwa na Young Africans wakikosa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wakikosa kombe la shirikisho Tanzania. Na this time around Ahmedi Ali ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, yeye amewapa maneno ya matumaini mashabiki na wapenzi wadau na wanachama ya Simba Sports Club ya kwamba hakika kila kitu kinakwenda vizuri na ni nyakati sahihi za sasa hivi, ni nyakati sahihi za mashabiki wa Simba, lakini pia ni nyakati sahihi za wapenda soka wote nchini kuangalia ni namna gani ambavyo Simba inaendelea kuboresha kikosi chake. Tayari wamekwisha tangaza wachezaji takriban wachezaji 9 hadi kufikia wakati huu, na leo wamefanikisha kumtangaza Yusuf Kagoma, kiungo huyu mshambuliaji kutokea pale Singida Brackets, I mean Singida Fountain Gate, na ndivyo ambavyo wametamatisha kwa siku ya leo katika suala la usajili. Lakini afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba yeye ameeleza kwamba hakika kila kitu kitakwenda vizuri na bado na mpango wa kuendelea kufanya sajili za wachezaji wengine, lakini pia wana katika